Ninaanza mapema kuvunja nisije nikawa kama huyo babu. Bwana asifiwe. Haleluya.
Amina.
Majina na mifumo iliyowekwa na wanadamu ina utaratibu wa kuharibu future au maisha ya baadaye ya maisha yako katika jina la Yesu. Bwana atusaidie. Leo tunasikia kupata haki kinyume na taratibu za kisheria, na nataka tujue kabisa kwamba ufalme wa Mungu siku zote hutekwa na wenye nguvu. Tutasikia kisa kimoja hapa cha mabinti watano ambao waliweza kuishi. Baba yao aliwazaa, hakupata mtoto hata mmoja wa kiume, akawa amepata mabinti watano. Na hao mabinti watano, kwanza tuwaone majina, halafu tutaona kisa hicho katika kitabu cha Hesabu sura ya 26 na mstari wa 33. Tuone kwanza hao mabinti na huyo baba yao. Hesabu 26 mstari wa 33. Biblia inasema, na Selofehadi mwana wa Heferi hakuwa na wana wa kiume isipokuwa wa kike. Na majina ya hao binti za Selofehadi ni haya: mmoja aliitwa Mara, mwingine Noa, mwingine Hogla, mwingine Milka, na watano aliitwa Tirsa. Bwana asifiwe sana. Huyo baba hakuwa na watoto wa kiume. Na asili au mfumo uliokuwepo katika nchi ya Israeli, kama wewe haukufanikiwa kupata mtoto wa kiume, ukifariki, mali zako zote zilikuwa zinatwaliwa na ukoo. Kama ni watoto wa kike wanaambiwa poteleni mbali, endeni kama hamjaolewa, nendeni mkaombe kwa kulala. Hata nyumba inapewa watu wengine. Bwana atusaidie sana. Nataka uone Mungu alivyofanya na hawa mabinti waliojielewa. Bwana atusaidie sana.
Amina.
Utaratibu uliokuwepo, wanawake hawakuwa wanapewa urithi wa baba yao. Sasa huyu baba alikuja.